Ndugu zangu wa mkoa wa Mbeya, nimetembelea mkoa wote huu na kwa siku kama nilivyosema, shabaha yangu ilikuwa ni kuja kukagua maendeleo ya maandalizi ya uchaguzi. Nikwambie mwenyekiti na kamati yako ya siasa, nimeridhika kwamba maendeleo ya maandalizi ni mazuri sana. Sisi ni chama tawala. Kama ni madereva, ni madereva wenye leseni ya klasi ya kwanza. Tunakwenda kwa wananchi kuwaambia waturuhusu tu renew leseni. Hauwezi kumkabidhi gari lako zuri mtu mwenye leseni ya nini ile lena. Utampaje mtu mwenye lena gari kama hili aendeshe? Sasa gari letu ambalo ni nchi yetu lazima likabidhiwe kwa mtu mwenye leseni ya uhakika. Kazi iliyofanywa na rais wetu, kazi iliyofanywa na serikali yetu ilipangwa tangu mwaka 2015 ili ndani ya miaka 5 yafanyike haya yaliyofanywa. Yako mengine ambayo amekwenda hata zaidi ya yale yaliyopangwa na kuandikwa. Rais wetu amekwenda kwa spidi nzuri sana. Gari hili mimi sina uwezo wa kununua. Bahati nzuri kumetokea wapenzi wa CCM ambao wameniambia unapokwenda kule kawakabidhi hiki kifaa cha kazi. Anasema mwaka jana, mwaka 2015 uliingia mushkeli kidogo pale. Bahati mbaya rais wetu, nadhani mlikuwa hawamfahamu watu wa Mbeya, walimuunga mkono kwa asilimia 53, lakini kwa kazi aliyoifanya mnanidhihirisha kwamba safari hii ikipungua sana 90%. Sasa hilo ni deni. Naongezea tu kifaa hiki, mimi na mpenzi wa chama chetu, wadau wa chama chetu wameamua kuwapatia kifaa hiki, gari hili, ili mzunguke katika mkoa wenu. Ni la mkoa wenu tu.
Umetupa baraka kubwa, umetufundisha mengi, umetuagiza, na sisi tunasema maagizo yote uliotuagiza kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Mbeya tunakwenda kuyatekeleza na kuyafanyia kazi. Mkoa wa Mbeya ni kati ya mikoa maarufu katika nchi yetu. Mkoa wa Mbeya katika uchaguzi wa mwaka 2015 katika majimbo 7 tulipoteza jimbo moja, na jimbo tuliolipoteza ni jimbo la Mbeya mjini. Na kutokana na jinsi ambavyo tumejipanga sasa kwa namna nyingine kama chama tawala na kwa kazi ambazo zimefanyika katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania, serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyokifanya hapa Mbeya, wanachama wa mkoa wa Mbeya sasa wameamua kuyachukua majimbo yote. Na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa mkakati wa chama hatushindwi mahali popote pale. Tumejipanga na tuna imani wananchi wetu wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi, na bado wananchi wetu wameahidi kuchagua Chama cha Mapinduzi, si kukipendelea, lakini namna kilivyosimamia na serikali yake kuwaletea maendeleo wananchi wa mkoa wa Mbeya. Na leo imekuwa ni siku ya furaha ya pekee sana baada ya kikao cha majumuisho yetu. Zawadi hii ambayo umetuletea, umetuongezea nyenzo hii. Yaani kwanza honi ikipigwa tu, mimi sidhani kama kuna mtu anasimama kwenye kona yoyote ile. Hata watani wetu wakiona, unajua wanashindwa kusema mechi tunaomba tusiingie uwanjani, lakini ni wajibu kila mtu aingie. Nafikiri sasa wanaona kabisa kwamba hiki chama sio cha kukichezea, lakini tuna imani kabisa kwamba nia yetu ni kutaka kuisimamia nchi yetu, kusimamia mkoa wetu vizuri kama Chama cha Mapinduzi, tuendeleze amani, mshikamano na umoja Kama Watanzania tunakuomba tukushukuru sana, na mimi nikushukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa kutuletea dhana hii ya pekee ili kutuongezea nguvu, kutuongezea sauti ya kuwafikia wananchi kwamba Chama cha Mapinduzi kinaomba kwenu kura tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 tukakichague Chama cha Mapinduzi.
Gari hii imejitosheleza. Wakati mwingine inabidi ukodi mziki, lakini gari hii ina mziki tayari. Manake sehemu zote ambazo itaweza kufika, basi mgombea ama chama pia kwa ujumla hakitaingia gharama za kuweza kufanya mkutano fulani. Kwa hiyo kwa muktadha huo, gari hii imerahisisha ufanyaji kampeni kwa mkoa wa Mbeya kwa wagombea wa majimbo yote. Na kwa namna hiyo hiyo nadhani ni sehemu ya tunavyosema kwamba CCM tumejipanga Mbeya nzima kuwa ya kijani. Gari hili linaashiria hivyo kwa sababu picha za wagombea wote wa majimbo yote ziko.
Chukue nafasi hii kumshukuru sana makamu mwenyekiti taifa CCM kwa kutukabidhi mkoa wa Mbeya gari la kupigia kampeni. Kwa kweli Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa sana na nzuri sana, na hii ni dalili kwamba kwa kweli safari hii Chama cha Mapinduzi kimejipanga kutaka kushika dola, kwa sababu chenyewe ndio kinachoweza kuwapa maendeleo ya kweli wananchi wa Tanzania.
Ili ufanikiwe kitu chochote kile, lazima uhitaji nyenzo. Na leo kwa mara ya kwanza nafikiri katika historia ya Tanzania, Mbeya tunapata nyenzo ambayo tumezawadia kwa ajili ya kazi. Sisi hii nyenzo itatusaidia sana kutuuza wagombea, lakini pia itasaidia kupata ushindi mkubwa wa mafuriko kwa kura za rais na pia wabunge wote wa mkoa wa Mbeya. Kwa kweli sisi tunamshukuru sana makamu mwenyekiti baba yetu Philip Mangula ambaye ameamua kutafuta kwa wafadhili chombo hiki na kutukabidhi leo hii. Sisi tunaamini tutafanya kazi kubwa sana.
Kwa mkoa wa Mbeya tunamshukuru Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CCM Taifa, mzee wetu Mzee Mangula ameweza kuishi na sisi kwa siku 8 akiwa kama makamu mwenyekiti, lakini kwa mkoa wa Mbeya sisi tunajivunia yeye ni mlezi wa mkoa wetu. Lakini kubwa zaidi siku ya leo ambalo limekuwa la kipekee, mkoa wa Mbeya tumeweza kupokea gari zuri kabisa, gari ambalo ni kitendea kazi muhimu kuona kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola kwa kishindo. Tumeweza kupewa gari kama zawadi, lakini ni kitendea kazi. Gari hii itaweza kutumika katika majimbo yote, na ndio maana ukiangalia bavuni mwa gari kuna picha za wagombea ubunge majimbo yote. Lengo kubwa ni kuona kwamba kampeni zetu zitaenda kisayansi zaidi.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu.
Wewe tu.
Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.